Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya fattahu ya alim wa bika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimu alhakim. Amma ba'da. Karibuni ndugu zangu katika channel yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiatillahi taala tunaendelea na somo letu la hukumu za tajwidi, na kitabu tunachokitumia ni Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwidi. Na bimashiatillahi, kama unavyoona katika kitabu chetu hapo, tupo ukurasa 12 katika faslu fi ahkami almimi wa nuni almushaddatayn. Hukumu, kipambanuzi kinachoelezea hukumu ya mimu na nuni zenye shadda. Na tukumbuke kwamba tuliishia katika faslu ahkami almimi sakinati, kipambanuzi kinachoelezea hukumu ya mimu yenye sukuni. Kwa leo tuko katika mwendelezo, tunaendelea na hiyo faslu fi ahkami almimi wa nuni mushaddataini, mimu na nuni zenye shada mbili, maana kila moja na shada yake. Na kitabu chetu kipo katika mpango wa maswali na majawabu. Sin swali, ma hukmu almimi wa nuni almushaddataini, ni ipi hukumu ya mimu na nuni zenye shadda? Jim jawabu, hukmuhuma idharu ghunnatil mimi wa nuni, hukumu yake ni kudhihirisha gunna iliyoko katika mimu na nuni, hala tashdidihima, zikiwa hizo mimu hiyo na nuni zina shadda, basi hukumu yake ni kudhihirisha ghunna. Nahu, mfano, minal jinnati wan nas, minal jinnati wan nas. Hapo jinnati, hiyo nati, hiyo nuni, wan nas, umeona kudhihirisha hiyo ghunna. Wanahu, na mfano wa mimu utasomaje? Thumma walamma. Falghunnatu lazimatun lahuma, na kutia ghunna ni lazima kwenye hizo herufi zote mbili, lazima itiwe ghunna pindi utakapozikuta zina shadda, nuni ina shadda na mimu ina shadda, basi unatakiwa uweke ghunna. Tunaendelea na kipambanuzi kingine, faslu fi ahkami almu'arrifati, kipambanuzi kinachoelezea hukumu ya al-maarifa, bimaana alif na lam ya maarifa. Hii inakuwaje? Hii inayotokea katika jina. Zingatia, jina lolote lile likaanza na alif na lam, lam inakuwa na sukuni manake alif na lam, jina lolote likaanza hiyo inaitwa maarifa, sababu majina yamegawanyika sehemu mbili hapo, maarifa na nakira. Maarifa ni jina liloanza kwa alif na lam, na nakira ni jina ambalo halijaanza kwa alif na lam. Kwa hiyo zingatia kwamba hii al maarifa bimaana inakuwa katika jina, sio kitendo. Haya, sin swali al-mu'arrafati au al-mu'arrafatu idha waqa'at qabla hurufi al-hijai.
Hiyo almaarifa pindi itakapotokea kabla ya herufi za hijahi. Herufi za hijai maana yake ni alif, ba, ta, tha mpaka mwisho. Kam halatan laha, ina hali ngapi? Hiyo lam almaarifa ina hali ngapi? Almaarifa. Jim, jawabu laha halatani. Hiyo lam maarifa ina hali mbili. Almaarifa maana alif na lam ina hali mbili, qamariyatu wa shamsiyatu. Hali ya kwanza ni qamaria na hali ya pili ni shamsia. Hizo herufi manake za hijahi zimegawanyika sehemu mbili, ziko 28 na zimegawanyika sehemu mbili. 14 ni herufi za qamaria na 14 herufi za shamsia. Sin swali, tunaendelea. Ma hiya lamul qamariyatu, na ni hipi hiyo lamu alqamaria ni ipi? Jim jawabu hiya nayo ni alwaqi'u ba'daha harfun min hadhihi alhurufi, ni ile inayotokea baada yake hiyo lam alif na lam, baada yake inatokea miongoni mwa hizi herufi zifuatazo, nazo ni abghi hajjaka wakhfa aqimahu. Ilo neno ilo shairi hapo, hizo herufi zote zilizoundiwa ndiyo herufi 14 za alqamariya. Bimaana kuna alif, kuna ba, kuna ghaini, kuna ha, kuna jim, kuna kaf, kuna waw, kuna khe, kuna fe, kuna ain, kuna qaf, kuna ye, kuna mim, kuna he. Hizo ndio herufi za alqamariya. Mithalu dhalika, mfano wake ni huu ufuatao: al-an'amu, albarru, alghamamu, alhamimu, aljannatu, alkautharu, alwildanu, alkhairu, alfitnatu, alafina, alqamaru, alyawmu, almalu, alhuda. Bimaana hizo herufi zote hapo zimeundiwa jina kama zilivyokuja zimewekwa hapo katika mpango katika hilo shairi, basi hapo zimetajwa kila moja katika jina, na hivyo nilivyosoma ndivyo zinavyosomeka. Wama ashbaha dhalika, na mfano wake utakavyozikuta. Manake hayo majina yamewekewa kama mfano tu, lakini utakapokuta imetaja herufi na imetaja katika jina lingine, basi utasoma kama hivyo. Watusamma laman qamaria, na huitwa lam qamaria bimaana, kwa maana ya kuwa anna hakika hiyo lam qamaria tadhharu mithla lamul qamara, inadhihiri au inadhihirika mfano wa lamu ya al-qamara. Sin swali, ma hiya lamu shamsia, ni ipi lam ya shamsia? Ni ipi? Tumetaja hapo lamu qamaria, sasa tunakuja lamu shamsia, ni ipi? Kurasa wa 13 wa kitabu. Jim jawabu hiya, nayo ni alwaqi'u ba'daha 14 harfan, ni ile inayotokea baada ya herufi 14. Almajmu'atu, zilimekusanywa hizo herufi fi awakhiri kalami, mwishoni mwanzoni mwa neno au mwanzoni mwa maneno hadha albaiti ya hii beti, yani beti shairi, maana yake iliyowekwa hapo mbele, beti ya shairi. Katika mabano hapo imeandikwa tib Thumma sil rahima tafuz dhif dha ni'am daa su'a dhanni zur sharifan lilkarami. Haya maneno katika moja moja hapo yalivyowekwa, yani yameanza katika tuseme kama ni katika majina ambayo ni yame, nini kama ni hapo ni shairi ambayo limeelezea na shairi hili inshallah shairi hili limesomeka kama nilivyolisoma, lakini sitoweka tafsiri yake hapo inshallah. Lakini alivyosema tib, maana yake hiyo te unachukua, alafu thumma unachukua hiyo the, sil unachukua hiyo swad, rahima unachukua re, sawa. Tafuz unachukua te, sif unachukua swadi, dha unachukua the dhali, ni'am unachukua nuni, daa unachukua adali, sua unachukua sin, dhanni unachukua twe dhe tuseme hiyo, zur unachukua zei, sharifa unachukua shin, lil karami unachukua lam. Kwa hiyo maneno ukihesabu utapata 14. Mithalu dhalika, mfano wake hapo ndipo kuzingatia sana hapo kwenye mifano. At-tammatu, umeona hapo at-tammatu, hapo at-tammatu, tofauti ya usomaji wa kamaria na shamsia. Bimaana kamaria ukiisoma ile lam yenye sukuni inadhihirika, aljanna kama tulivyosoma, albaitu. Lakini katika shamsia ukisoma ile lam yenye sukuni inakufa, haisomeki, na herufi inayofuata baada ya lam inakuwa ina shadda. Ndio tofauti ya kamaria na shamsia. Kwa hapo hata usomaji wake usoma at-tammatu, at-tammatu, was-sakha au was-sakhatu. Umeona? Kwa hiyo hapo hiyo lam haisikiki. Inaanza tu alifu hiyo na herufi inayofuata baada ya lam ndio inatamkwa. Waqis ala dhalika, na kisia katika kufanya mifano mingi mingine katika sura ya namna kama ilivyokuwa imekuja hapa katika mifano katika somo au utakuta katika Qur'ani. Sin swali, ma alamatu lami alqamariyati washamsiyati, ipi alama ya lamu qamaria na lamu shamsia? Jim, jawabu, alamatu alqamariyati, alama ya qamaria, aljazmatu ni sukuni, wa alamatu shamsia ashaddatu, na alama ya shamsia ni kutia shadda. Bimaana alama ya kamaria ni ile lamu inakuwa na sukuni, na alama ya shamsia ni ile lamu baada yake herufi inayofuata inakuwa na shadda. Wallahu alamu. Tutaishia hapa kwa leo biidhnillah, tutaendelea katika faslu fi ahkami lami wal lami alwaqi' fi alfi'li, lam inayotokea katika kitendo, ndio tutaanzia hapo somo lijalo biidhnillah taala. Usiache, usisahau kusubscribe ili tunapokuwa tunatoa masomo kama hivi ya kufikie moja kwa moja. Na jambo lingine usisahau kulike, kushare, kucomment na mwisho kabisa kutuombea dua. Allah atupe afya, atupe nguvu, atupe maarifa na istidadi ya kuweza kuyafikisha haya kwa uwezo na rehma na utukufu wake.